Bana, ule mchezo ambao unaambiwa usiuchezee ndio huwa hapa kutoka kwa Diamond Platnumz. Ameweza kutisha kinomanoma, ambapo tumeona mapokezi yake kule Kahama kwenye show yake ambayo inafanyika leo. Ni moja kati ya mapokezi ambayo hajawahi kutokea. Na kikubwa zaidi ambacho tunataka tuzungumzie hapa ni kuhusiana na budget ambayo ameweza kuiweka Diamond Platnumz. Ametua na helikopta pale, kitu ambacho kimewashangaza mashabiki wengi kutoka kule Kahama. E bana, hapa studio niko na mwanangu ambaye tunapiga naye story ambazo na make headline hususan kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Na kama hujasubscribe, fanya kusubscribe hapo na kutani on notification kwa sababu utakuwa wa kwanza zaidi kupata update. E bana, tuzungumzie hii hapa issue ya Diamond Platnumz kwanza kuweza kutua na helikopta na mapokezi yake na show yake kwa ujumla.
Naam, ni kitu cha utofauti sana kitu ambacho amekifanya Diamond ukilinganisha ni kwamba hakuna msanii ambaye kwa Tanzania alishawahi kufanya kitu kama hicho. Tangu kwenye rekodi ya nyuma ambako sisi tumekuwepo kwenye game tukiendelea kuangalia entertainment kwa ujumla, hakuna msanii ambaye tumeona amefanya kitu kama kile. Tuseme Diamond ni wa kwanza kufanya kitu kama kile ambacho ni cha utofauti sana. Tumekuwa tukiona sana wasanii wafanye kitu kama hicho, lakini wanasiasa mara nyingi watu tunaona kipindi cha kampeni wanasiasa wanaweza kufanya kitu kama hicho, lakini kwa wasanii kitu kama hicho hatujawahi kuona. Kwa hiyo tunasema kwamba ni kitu cha kwanza. Lakini pia kwa upande mwingine ukiangalia kitu ambacho Diamond amekifanya ni kwamba ni kama vile ni levels zingine za wasanii wa mbele kama kina Justin Bieber, Chris Brown, umeona kuna wasanii wengine kama kina Jay-Z, Beyonce. Hao ndio wasanii ambao wanaonekana wanafanyaga mambo kama hayo. Kwa levels za Diamond kwa kweli, kwa kile ambacho amekifanya tu inaonekana ni level nyingine kabisa, na gharama ukiangalia bajeti yake ni kubwa sana kiasi ambacho unaweza kusema kwamba ni kiasi kikubwa sana ambacho amekitenga kwa ajili ya helikopta tu, kwa ajili ya movement ya kutoka Dar es Salaam kudondoka pale Kahama, lakini pale akitoka Kahama bado atadondoka kwenda Geita tena kwa ajili ya show ya siku inayofuata. Of course ni kitu cha utofauti sana ambacho Diamond bwana amekifanya kwa kweli.
Yo, unaweza ukadondosha comment yako hapo chini ukatuambia ni kweli Diamond Platnumz anaweza kulinganishwa na level kama akina Justin Bieber, Rick Ross, watu kama akina Drake ambao wana ndege zao. Ni kitu ambacho tunaweza tukasema kwamba Diamond Platnumz ametisha kinomanoma. Dondosha comment yako hapo chini utuambie. Lakini kwa kifupi zaidi, gharama ambayo Diamond Platnumz ameweza kuitumia, najua watu wengi hawaifahamu. Unaweza kutuambia gharama ambayo ameitumia Diamond Platnumz, kwanza wewe umeichukulia aje, afu ni kitu gani ambacho kimekushangaza zaidi?
Naam, ni kitu kidogo cha tofauti sana. Yaani gharama ambazo amezitaja Diamond kwa budget ya kwenda na helikopta pale Kahama tu, yani kwenda Kahama tu pale kwa jinsi alivyoitaja ni kwamba ni milioni za Kitanzania milioni 31,500,000. Hizo.
Yo. E bana, hapo kwanza nataka tukae hapo hapo kwanza tuzungumzie hapo. Milioni 31 hii hapa ni pesa nyingi sana.
Naam, ni pesa nyingi ukilinganisha kibongo bongo, ni pesa nyingi sana.
Na kiujumla ukiangalia hii pesa ni kama vile pesa ya mtu ambaye anaenda kufanya show sehemu alafu ndo anaweza ni pesa ambayo mtu, hapana, hatuwezi kumlinganisha msanii. Msanii gani anaweza akalipwa hii pesa kwa show moja?
Sijui ni msanii gani ambaye tunaweza kumtaja analipwa hiyo hela.
Okay, tuzungumzie Alikiba. Alikiba anafanya show, sio? Tunafahamu anafanya show kubwa na kali. Sijawahi kujua kama anaweza akafikisha milioni 31 kulipo pa one show.
Labda tusimtaje Alikiba maana ujue hatuwezi kuitaja ile kiasi ambacho anaweza kaa analipwa msanii mwenyewe. Wao wale ndo wanajua ile cash, na hakuna kitu ambacho msanii anakuwa nacho na siri.
E bana, kwa kukadilia tunataka tujaribu kuwaweka sawa mashabiki wetu kuhusiana na hiki kitu ambacho kiukweli kina make headline sana. Milioni 31 kwa ndege, yani ile helicopter ambayo ameikodisha kuweza kuitumia kwenye movement zake za show ni pesa nyingi sana. Na kuna wasanii ambao unakuta kwenye show analipwa milioni 1, umeona mwingine 800,000, na ni wasanii wakubwa wanafanya poa kinomanoma hapa Tanzania na wanaumiza sana.
Naam, ni ujue sasa hivi utofauti kidogo unaanza kuja pale ambako msanii unakuta anaandaa show yake mwenyewe, kama kile ambacho Diamond amekifanya Nandy, pale ndo wasanii wanapata pesa nyingi sana zaidi ukilinganisha na kile ambacho wanakifanya makampuni, alafu ndo wanaalika wasanii wa kwenda kufanya show. Umeona kidogo naona utofauti unaanza kuja, na wasanii kama wakiendelea hivyo wanaweza kupata matunda mazuri zaidi kutokana na kazi yao.
Yo, bana, unaweza ukadondosha comment yako hapo ukatuambia kuhusiana na hiki kiasi ambacho tumekipata hapa kwamba Diamond Platnumz ameonyesha wazi kwamba ni mtu ambaye hakamatiki, kwa sababu pesa ambayo ameweza kuitumia tu kwenye helikopta ni pesa kubwa sana, ni pesa mingi sana, na tunataka tujiulize ni kiasi gani anaweza akaingiza kwenye hiyo show.
Ni kiasi kikubwa ujue, kwa ukilinganisha na kile ambacho watu wanakiangalia na uwanja wenyewe jinsi ambavyo umekuwa ni mkubwa. Lakini pia ukilinganisha kipindi cha nyuma, pia tumeona ule uwanja ambao aliwahi kutumia kipindi cha nyuma ulikuwa ni mdogo sana. Kama miaka ya 2012 alishawahi kufanya show pale Kahama pia, lakini kwenye uwanja mwingine ambao ulikuwa ni mdogo. Lakini sasa hivi uwanja ambao anaenda kufanya show ni uwanja mkubwa sana ambao hakuna msanii alishawahi kufanya show peke yake kwenye uwanja huo.
Wow, nilikuwa sijajua hichi kitu. Kwa hiyo uwanja ni mkubwa zaidi.
Ni mkubwa zaidi ukilinganisha na uwanja ambao alishawahi kutumia 2012. Sasa kipindi hicho aliotumia uwanja walikuwa wapo wengi, lakini sasa hivi uwanja ni mkubwa, alafu anaenda kufanya show yeye mwenyewe peke yake, one mic concert, au sio?
Bana, Diamond ametisha sana na tuendelee kumpa support kwa sababu ni Mtanzania. Tuache yale matabaka ambayo watu wengi wamekuwa wakiyatengeneza. Utimu sometimes sio mzuri, kwa sababu mtu mzima Diamond anafanya vitu vizuri ambavyo vinaipeleka nchi yetu ya Tanzania kimataifa na inafanya vizuri pia hata duniani sasa tunatambulika. Lakini tuzungumzie pia kuhusiana na hapo hapo kwenye show ya Diamond Platnumz. Kwa nini ameweza kuchagua Kahama? Kwa sababu tumezoea kuona wasanii wengi wanakimbilia kwenye majiji ili kuweza kuwapata mashabiki wengi zaidi. Lakini kwa Diamond Platnumz hata kuna watu waliweza kusema kwamba labda ule msemo amefuria na nini, kwamba ameamua kukimbilia Kahama, labda huku kwenye majiji kama Dar es Salaam watu hawamkubali na vitu kama hivyo. Hem, tuongelee hii kwa upande wako wewe unaisemaje?
Bwana, ujue kuna watu nilikuwa najaribu kuzungumza nao kupata zile idea zao nilivyokuwa kitaa pale, kujaribu kuangalia hivi kwa nini kitu kama hicho kimefanyika. Baadhi ya watu wanachokiwaza ni kwamba labda kwa vile Alikiba naye alishafanya show Kahama pale. Diamond anapenda kuonyesha kwamba jinsi gani yeye anaweza kaa labda ana uwezo zaidi ya Alikiba au anataka kujilinganisha na Alikiba. Ni baadhi ya idea za watu kwamba labda anataka kuonyesha kwamba Alikiba alifanya hiki na yeye anataka afanye kwa njia tofauti. Sijajua kama ndo hicho kitu, lakini wengi wanazungumza kitu kama hicho, labda anataka kuonyesha uwezo wake kwamba Alikiba atamfunika kiasi gani, lakini ukweli utaona siku ya leo baada ya ile show ambayo inaenda kufanyika baada ya muda sio mrefu.
Bana, unaweza ukatuambia hapo tena kwenye assignment ya comment. Mimi napenda sana kushare na nyinyi ambao mnatufuatilia kwa sababu ndio mnatupa nguvu zaidi. Sasa kwa show ambayo Diamond Platnumz anaenda kuifanya, huenda ikawa ni show ambayo itaweka historia. Kwanza tu mapokezi yake yameweka historia na hatujaiona show yenyewe, na tunaweza kukuonesha baadhi ya vipande ambavyo amekuwa akifanya performance, amefanya mazoezi na vitu kama hivyo. Na pia unaweza ukatuambia kuhusiana na hiki kitu ambacho kimekuwa kikilinganishwa kwamba huenda timu ya King Kiba ilivyoenda kufanya show Kahama, Diamond Platnumz pia anataka amfunike Alikiba, sio? Hizi hapa tu ni comment ambazo ni za watu na maoni tofauti tofauti ambayo yameweza kupatikana hapa Kahama kutokana na hiki kitu ambacho anaenda kuifanya Diamond Platnumz. Lakini kingine tuzungumzie, Diamond Platnumz aliweza kufanya iftari, yani kufutulisha pale Kahama. Tuliona hapa Dar pia Dar es Salaam, watu wengi waliweza kufutulisha. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alifanya hivyo, Harmonize alifanya hivyo, watu wengi sana wamefanya, kina Lululiva, wasanii kibao wameweza kufutulisha. Sasa Diamond Platnumz ameweza kufutulisha pale Kahama, na kitu kikubwa zaidi ambacho ameweza kukifanya pia ni kuweza kugawa baadhi ya pesa kwa watu ambao hawajiwezi, watoto maskini. Nataka kujua kitu gani hasa Diamond amekilenga.
Ujue kwamba Diamond huwa anapenda sana kuweza kushirikiana na watu. Anasema kwamba kile ambacho ni kidogo anakipata huwa anapenda kurudisha kwa jamii. Ndio maana unaona huwa mara nyingi anaweza kapenda hata kugawa hata pesa kwa watu, anaweza kafanya kama alivyofanya siku ya jana kwa kuweza kuwafuturisha wale watoto yatima, lakini pia amegawa pesa pale, tumeona pesa amegawa pale kwa wale watoto yatima pale.
Of course ameweza kufanya kitu kikubwa sana na tunaweza Tukasema kwamba heko kwa Diamond Platnumz kwa sababu unaweza kuwafanya vijana waendelee kupata ile inspiration ya kutafuta pesa. Na Diamond Platnumz ameweza kusema kwamba yeye na timu yake nzima ya Wasafi wameamua kutafuta pesa kwa njia ya muziki. Kwa hiyo lazima wafanye kazi kwa bidii ili kuweza kufikisha muziki wa Tanzania mbali zaidi. Kitu kikubwa zaidi ni kwamba Diamond Platnumz anatuwakilisha vizuri sana kwenye upande wa music. Bana, ni story nyingi sana ambazo tunaweza tukazungumzia kuhusiana na show ya Diamond Platnumz, ila kwa wewe tu ambaye ndo kwanza unaweza kutusikiliza kwa mara ya kwanza, fanya kusubscribe hapo kwa sababu kuna update nyingi zaidi ambazo tuko nazo hapa kutoka Kahama. I go by the name J1P, lakini niko na mwanangu ambaye amekupa update kibao ambazo zinahusiana na Diamond Platnumz.
Naitwa Lasa Music.